Karibuni katika channel ya Maalim Abalhasan Jumari, mtaalamu wenu wa namba na mtaalamu wa elimu ya nyota na kutafsiri ndoto mbalimbali. Nimependelea kutokana na maombi yenu mbalimbali, watazamaji, wasikilizaji, wafuatiliaji mbalimbali kutoka pande nyingi katika dunia mliokuwa mkiniomba niweze kuelezea matukio ya mwaka 2020 kwa kila nyota, na nitaelezea kama ifuatavyo. Kila nyota inayo nafasi katika miezi minane kwa kila mwaka yenye nafasi ya kupata mabadiliko mazuri, ambayo miezi minne ni mizuri zaidi, ambayo itahusisha mtu binafsi katika mambo yake, na miezi minne inayo nafasi ya kuhusisha mabadiliko ya tabia za mtu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni miezi minane, na iliyobakia miezi minne itakuwa ukijumuisha na hii miezi minane unapata ni miezi 12. Hii miezi 12 ndiyo jumla ya miezi katika mwaka mmoja. Hivyo miezi minne ambayo iliyobakia tunaigawa kwa mbili, ambayo tutapata ni miezi miwili na miezi miwili. Hiyo miezi miwili ya kwanza itakuwa ni ya vurugu kweli kweli, na hapa ndio sehemu ya kila mtu kupigania haki zake, ima afaulu au ashindwe. Na miezi miwili iliyobakia huwa imekaa ni neutral tu, wala haina faida yoyote au haina mwelekeo wowote. Nikianza kuelezea nyota ya kwanza ni wale waliozaliwa katika tarehe 21 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4, inaitwa ni nyota ya Kondoo. Na mwaka huu unayo nafasi kubwa katika kuyabadili maisha yako. Utapata misaada mbalimbali, na wewe watakutafuta kuhitaji misaada, itakuwa vizuri kuwasaidia. Pia ni mwaka kwa walio katika ndoa au chumba kugombana zaidi, vitu vyako vitagawanywa zaidi. Ni mwaka ambao utashangazwa kwa namna itakavyokuwa katika kubadilika badilika, uvumilivu utaongezeka. Namba ya bahati ni namba 33. Kipato, uwe makini katika shughuli zako zote ili usipoteze zaidi. Ndugu zako na jamaa watanufaika na wewe mwaka huu. Safari za hapa na pale zitakuinua katika kipato. Tuwasiliane kuhusu jambo au mambo yako ili yarekebishwe, ili usijute zaidi. Mapenzi, wasiwasi na kuharibikiwa itakuandama zaidi. Vitu vingi vitaharibika ajili ya hali hii. Utafitiniwa ajili ya hili, yani jambo la mapenzi. Uwe makini kwa kila jambo katika hili hali, usipate maangamizi. Migogoro itaendelea, tuwasiliane. Upande wa afya, uwe makini katika kujua hali yako ya afya, yake yeye au yako wewe, kwa kila tendo. Maradhi yote ya tumbo yatakusumbua na kupoteza fahamu au kichwa kuumwa na maumivu ya uso. Nyota ya pili ni nyota ya Ng'ombe. Wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5, utaandamwa mambo mengi ambayo yatakushughulisha akili, ambayo yatakuzungusha tu. Utafikiri zaidi mambo yaliyopita na yashaisha na hayakutimia. Utapoteza matumaini kwa kila jambo. Ndugu au jamaa na wale ambao waliooa mtahitajika misaada zaidi. Ni vizuri kusaidia kiasi ya uwezo wako. Wakati mzuri wa kufanya mambo matakatifu, yani ibada. Namba ya bahati ni namba 79. Kipato, utapoteza zaidi akiba zako na zitaharibika au kuibiwa. Siri nzito zitasitirika kiasi katika hili jambo la kipato, na tuwasiliane, japokuwa utadhulumika zaidi katika jambo la kipato. Upande wa mapenzi, uwalipe wanao kudai katika mambo ya mapenzi. Uache ujanja katika hili, na watakufanyia ujanja usilipize. Na ni wakati muafaka kufanya safari ili kulinda ndoa au chumba wako. Dalili za kuepuka hili jambo litaendelea kukusumbua. Afya, hali yako itaendelea kuwa yenye mashaka na wasiwasi zaidi. Si wakati wa kujibakhili ajili ya hii, yani jambo la afya au kujitibia. Fuatilia huduma sahihi katika jambo hili tena haraka, na kibofu kitakusumbua na upungufu wa damu itakusumbua zaidi, na hasa maumivu ya koo. Mapacha ni nyota ya tatu, wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6. Ni mwaka wa kujua hitimisho la kila jambo lako. Utapata mashaka sehemu nyingi. Wahudumia wazazi wako bila ubaguzi. Hata baba aliyemwoa mzazi wako wa kike msaidie haraka. Utaandamwa dhiki mbalimbali, kesi pia zitakuandama au mashauri mbalimbali. Makazi au sehemu utayokuwa, jitahidi kuchunguza vitu mara kwa mara. Namba ya bahati ni namba 44. Kipato, zawadi zitaongezeka, utasingiziwa mambo mengi katika hili. Unyonge utaongezeka pia. Punguza matendo ya ngono pasipo halali yako.
Utapata mialiko mikubwa kwenye mapenzi, utavutia wengi katika jambo hili la mapenzi. Hali hii ya sasa itahitajika kuimarishwa, na pia usijisahau ukapoteza bahati kubwa. Afya, utasumbuka zaidi na maumivu ya mwili wote, hasa mikono na mabega na mbavu, pia kupoteza kumbukumbu.